Mapenzi ni maua na huchanua popote. Msemo huu umejidhihirisha kwa kijana anayefahamika kwa jina la Niyindeba Janvier na Nyirantezimana Domitila kutoka huko nchini Rwanda baada ya kufunga ndoa, licha ya wawili hao kuonekana ni watu wa ajabu na kuwashangaza watu wengi katika jamii yao. Kutokana na hali ya mwili wake kujaa uvimbe, mwanamama Domitila hakutaka kuwa kwenye mahusiano kabisa, kwani alijua kuwa hakuna mwanaume atakayempenda kwa jinsi anavyoonekana. Alijitenga kabisa na watu, aliishi maisha ya upweke hadi pale alipojitokeza Bwana Niyindeba na kutaka kuishi naye kama mume na mke. Awali Domitila hakutaka kusikia kabisa kinachotoka kinywani mwa Niyindeba, licha ya kumshawishi muda mrefu, lakini hakufanikiwa. Kiukweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Baada ya juhudi za muda mrefu, hatimaye Domitila aliufungua moyo wake na kumkaribisha Bwana Niyindeba kwenye maisha yake. Walianza kama wapenzi na taratibu penzi lao likakolea nazi kama la semaji Haji Manara na Zailisa. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, Domitila na Niyindeba walifunga ndoa ya kanisani licha ya wazazi na marafiki wa mwanaume kuipinga ndoa hiyo isifanyike na kugoma kuhudhuria kanisani, lakini hakikuwa kikwazo kwao. Walipigania penzi lao na kuwa wanandoa wa kuigwa waliosimama kwenye msingi wa mapenzi ya dhati. Je, unadhani wanaume kama Niyindeba huku kwetu wapo kweli?
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.